Today's video was sponsored by Derek Kiborek, a true patriot and a Kenyan nationalist at heart. Stand by for debrief in 3, 2, 1. Every day that goes by, UDA continues to become a barbaric regime run by Vikings of Valhalla. I say this because as we speak, UDA have mismanaged their politics to such an extent that they've lost another key figure in the name of Mohamed Ali. Not the Mohamed Ali from boxing, I'm talking about Mohamed Ali Jicho Pevu. Here's Mohamed Ali articulating his issues.
Hamjambo nyote. Asanteni sana kwa simu zenyu. Maswali nimeulizwa ni mengi, lakini ningelipenda kuyajibu sasa. Watu wengi kutoka hizi eneo bunge sita ambazo zinajumuisha na kujenga kaunti ya Mombasa wameweza kunipigia kutaka kujua ipi njia sawa ama ni vipi niwape mwelekeo kuhusiana na uchaguzi wa UDA, the grassroots, hizo elections ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 12. Na wengi wananiambia Mohamed Ali, itakuwa vipi, hatusikii sauti yako. Leo nataka kuwaambia na kuweka mambo bayana ya kwamba team Mohamed Ali ndani ya Mombasa County, kwa wale wafuasi wangu wote wanaonipenda, wanaonisaidia katika siasa, wanaohangaika na mimi tukijaribu kujenga huu mji wetu, nataka kuwaambia tarehe 12 ya hii mwezi Team Mohamed Ali haitashiriki katika uchaguzi wa UDA. Kisa na maana ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Katibu wa chama anataka kuibaka demokrasia ya wananchi wa Mombasa kwa kuweza kuweka watu wake vile ambavyo anataka wawe katika vyeo vyao. Katibu wa chama ameichukulia hii election kama tu formality, lakini tayari ana majina ya watu wake ambayo yatapitia mikononi mwake kwa sababu yeye ndio katibu wa chama. Katibu wa chama hataki kupatiana demokrasia inayostahili, hataki kufanya nafasi za watu kuweza kushiriki vilivyo. Anataka kuweka watu wake katika kila eneo bunge kuanzia ward level mpaka juu. Watu ambao walihangaika na chama wakakufa na chama wakati chama ilikuwa haijulikani, wametupwa nje wengi wao kwa sababu wana msimamo wa chama, hawana msimamo wa kushabikia mtu. Kwa hivyo yeye anataka mtu wa kushabikia, hataki mtu wa kuuliza maswali, hataki opinion za watu, anataka kufanya vile ambavyo anataka. Kwa hivyo wewe katibu, tumeona makatibu wengi wa chama. Sisi tunataka kuambia hivi, hatutashiriki katika hiyo uchaguzi. Na iwapo makao makuu ya UDA haitaleta suluhu ya haraka, basi sisi hatuna uoga. Tutakuchukulia chama cha UDA tulichokiunda, tutakukabidhi wewe katibu wa chama ambaye unataka kutumia hiyo chama kuunda platform yako ya 2027. Tutakupatia UDA, lakini tutakupatia jina, hatutakupatia watu, tutabaki na watu. Tutakupatia hiyo UDA ukae nao tuone kama itakusaidia kutoa uongozi ukitumia hiyo demokrasia ya kijambazi ya kuweka watu wako badala ya kupatia wananchi nafasi ya kushiriki kidemokrasia, kikatiba, waweze kushinda ama kushindwa, ndio chama isonge mbele. Kwa hivyo kama umechukulia kufanya hivyo, sisi tunajitoa rasmi, hatutashiriki, tutabaki na wananchi na tutakutana na wewe katika muda ambao Mwenyezi Mungu ameiweka. Tutapatana hiyo siku na hiyo siku ndio tutaulizana.
Now in this video, I want us to look into some of the reasons why Mohamed Ali is looking to exit UDA, and with no further ado, let's get after it. Now, the first reason why it's looking like Mohamed Ali is exiting UDA is quite simple. He's done his own feasibility test, and the findings is that UDA and ODM are not popular on the ground. So for such an MP like Mohamed Ali, what does he do? He goes back to his old and usual tactics. His first claim to power was as an independent candidate when he won the elections in 2017 via an independent ticket. 2022, he won the election of Nyali constituency once again under UDA. 2027, there'll be no repeat whatsoever. Many of the people who are elected by UDA, or rather on a UDA ticket, are going to go home. If you're not a Kalenjin or from Rift Valley, na unajaribu kurudi kwa debe na UDA, you will go home. Starting with Mlima Kenya, there will be a very big purge. You will never see Kimani Ichung'wah in parliament again. You will never see Kawanjiku. You will never see all these other guys who betrayed Gachagua. Go to Western, same thing. Go to the coastal region, same thing. In any case, even if the coast is in a kind of marriage with UDA, it's still an ODM stronghold. People will affiliate with the alliance, but still stick to their brand of ODM. So it's a lose-lose situation for Mohamed Ali to continue staying in UDA. He's likely going to vie as an independent candidate, or he'll use a vibrant party. The only problem is that party does not exist as at now. It's a waiting game. Now, the second reason for this outburst by Mohamed Ali Is the fact that there is a deep hatred between him and Hassan Omar. And it all started with Hassan Omar organizing goons to heckle Mohamed Ali in Mombasa during the president's recent visit. Here's a tip.
Walete Musa, walete Sarai, wote ni gora moja. Watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, ndio walevi. Unaona juzi juzi siliambia kama ananipatia wheelbarrow, akachanganyikiwa, akasahau kuita rais. Leo amekimbia wote.
In that video, I'm sure you heard the crowd shouting HOS. That stands for Hassan Omar Sarai, who just so happens to be the current UDA Secretary General. So anywho, naturally, Mohamed Ali doesn't like Sarai, and for good reason. Mohamed Ali supported Sarai in the race for governor. However, as we speak, Sarai is currently undermining Mohamed Ali and is trying to get him sent home. And step one of doing that is rigging UDA elections by appointing yes men in grassroots positions, because then you can steal and sway nominations as you wish. But at the end of the day, Mohamed Ali is doing the right thing to exit UDA. I'm not saying he's electable, but he has a better chance outside of that party. Hata heri yule candidate ambaye ako kwa ODM. You had better go to the ballot as an ODM candidate than UDA, because people can differentiate. They'll say ODM, they're just opportunists. They saw an opportunity to get into government and they rushed there. But UDA is the government. The president is from UDA, the deputy president is from UDA, majority of the CSs are from UDA, same thing with PSs, all heads of parastatals and so on. So that is the devil, that is the enemy that no one wants to encounter at the ballot. If you are watching na wewe ni mbunge or any other leader, either sitting or aspiring, don't be a fool. If you are not Kalenjin, usijaribu kusimama na UDA. You will not win any election. If Mohamed Ali is wise enough to avoid that trap, why should you just walk into it because of Mheshimiwa Rais na kukunywa chai State House? I mean, State House is just another building. No one lives long because they visited State House or misses out on anything because they have not been invited to State House. So UDA is a dead horse. Mohamed Ali has seen it. He's exiting the party. Sarai Omar anaweza achiwa apange vile anataka kupanga. There's nowhere they'll go. If Mohamed Ali finds his own path like he did in 2017 outside of UDA and oppressive regimes, he has a chance of coming back. We'll do another review in a year or so to see if he's bounced back in terms of approval rating. But till then, let's see what Kenyans on X had to say about this declaration by Mohamed Ali, and I quote, Paul Mook said, "Huyu tangu ajue pesa amekuwa mtu useless sana." Lebu said, "His goose is roasted. UDA had him to get Mombasa. They now have Joho. It's a done deal." It's Mutie said, "His goose is cooked already. Hata akisimama na Chama cha Mapinduzi anaenda nyumbani." Bistro said, "Huyu mtu hapendangi competition. Same thing he did in ODM to whip emotions and win the final election." Oscar Kamau said, "It's inconsequential. He is seeking relevance. He lost touch with Kenyans." Well, what say you guys? Do drop me your comments in the comment section below. I'll do my best to read them and to give you a response. And in the event here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.